Tutaangalia neno kwa ufupi sana kwa habari ya mlango. Hebu sema mlango. Sema tena mlango. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 16 na ule mstari wa 9. Umefika? Mstari ule wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipinga. Narudia, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipinga. Mlango umefunguliwa. Hebu sema mlango wangu umefunguliwa. Sema tena mlango wangu umefunguliwa.
Mlango wangu umefunguliwa.
Lakini wako wengi wanipinga. Sasa Biblia, ukisoma Biblia ya Kiingereza ina tafsiri tofauti kidogo. Mungu wetu asifiwe. Naomba nisome kidogo kwa dakika chache, afu ndio tuendelee kuelezea. Anasema hivi, there is a little opportunity here for great and worthwhile work, even though there is many opportunity opponent. Anasema hivi, kuna fursa halisi, little opportunity, fursa halisi. Mlango uko wazi wa fursa halisi. Ziko fursa, iko nafasi ya kufanikiwa kwako, uko wazi kabisa, lakini wako wengi wa kupingana, wako wengi wanaozuia kwenye huo mlango. Mungu wetu asifiwe. Tunapozungumza mlango, mlango una tafsiri hii au maana hii. Kazi ya mlango ni kupitisha. Hebu sema kupitisha. Sasa kazi kubwa ya mlango ni kupitisha. Huo mlango unaweza ukapitisha mema au ukapitisha mabaya. Kazi ya mlango unaweza ukazuia mema au ukazuia mabaya. Kazi ya mlango ni kuzuia au kupitisha. Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema hivi, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, nimefunguliwa mlango wa fursa nyingi, lakini wako wanipingao, wako wanaozuia asione hiyo fursa, asione hiyo furaha, asione hicho kicheko. Mungu wetu asifiwe. Kwenye mwili wako kuna milango mitano ya ufahamu. Wale ambao mmewahi kusoma nafikiri hata darasa form primary wanazungumzia milango mitano ya nini? Ya ufahamu. Mlango wa kwanza ni macho. Macho ni mlango, ni mlango. Masikio yako ni mlango. Pua yako ni mlango. Ulimi wako ni mlango, na ngozi yako ni mlango. Iko milango mitano ya ufahamu. Mungu wetu asifiwe. Katika hii milango ya ufahamu pia inatumiwa upande wa pili. Hii milango ya ufahamu.
Inaweza ikaruhusu mema ya kufikirie au inaweza ikaruhusu mabaya ya kufikirie, kutegemeana ulifungua mlango uingize nini au utoe nini. Wewe ndio mwenye maamuzi. Mungu wetu asifiwe. Masikio, tuzungumzie masikio. Masikio kama mlango. Unaweza ukawa na ujasiri wa kufanya jambo fulani kabla ya kusikia habari mbaya. Unaweza ukawa na ujasiri sana wa kufanya mambo yako fulani yaende kabla ya kusikia habari mbaya, lakini pindi utakapofungua masikio yako kusikia habari mbaya, tayari unakuwa umeruhusu habari mbaya kuingia ndani yako. Ukiruhusu habari mbaya kuingia ndani yako, inabadilisha situation ya huku nje, inabadilisha mazingira ya halisi ya huku nje. Mungu wetu asifiwe. Unaweza ukawa unafanya jambo hilo hilo siku zote, wala hauna mashaka wala hauna tashwishi yoyote, lakini siku nyingine anakuambia habari mbaya. Hivi unajua kazi ya hiki kitu ni kina ubaya moja mbili tatu. Kitu kile kile ambacho ulikuwa unakifanya siku zote kinabadilika kuwa pigo kwako. Mungu wetu asifiwe. Hebu sema habari mbaya. Habari mbaya zinabadilisha tabia ya mtu. Mungu wetu asifiwe. Ukinisemea mema, kama unasema mema uko nje juu yangu, unasema habari njema juu yangu, wale wanaosikia wanakuwa na mawazo chanya juu yangu. Lakini mtu huyo huyo aliyesikia habari njema kwako za kwako, akikutana mtu mwingine akamwelezea habari za upande wa pili, tayari akilini mwako mnaingia kitu kingine, unabadilisha namna ya kumwazia huyo mtu. Hebu sema mlango. Mlango unaruhusu au unazuia aidha mema au mabaya, kutegemeana wewe umesikia nini. Nilikupa mfano siku moja, Mama Milinga anatoka pale nyumbani kwake kuja hapa kanisani, wala hana mashaka, ijapo anapita kwenye kakichaka hapa. Lakini siku nyingine anasikia habari mbaya kwamba hapa pana jini. Mimi nilikutana jini jeupe, limewasuka jeupe refu, limepitia mpaka kwenye mawingu. Kesho mahali hapo hapo ambapo alikuwa anapita vizuri tu, wala hana mashaka, atapita bila kwa amani kesho yake. Nini? Ameruhusu habari zimeingia ndani yake. Mungu wetu asifiwe. Unaweza ukasikia habari nzuri sana, nichukulie kwa kiongozi wangu hapa Gerald, kwamba ana sifa nzuri, yuko hivi, yuko wamemsifia. Hapo mwingine akaja kuingiza habari mbaya, akasema unajua yule ni Freemason, anaendaga mahali fulani, mimi mwenyewe ni shahidi, nimewahi kumwona. Tayari habari mbaya zimeingia. Yule mtu alikuwa anamwazia positive, alikuwa anamwazia mema, anabadilika, anaanza kuwa na mashaka kwamba asiye akanitoa kafara na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Au cha kitu kinachoshangaza, inawezekana amekufa ndugu yake mwezi uliopita, anasema si ulisikia alienda msibani mahali fulani, alishughulika. Habari mbaya. Mungu wetu asifiwe. Habari mbaya zinabadilisha tabia.
Tabia yako inaweza ikabadilishwa na habari mbaya unazozisikia mara kwa mara. Usipokuwa makini, hakikisha kwenye masikio yako, mwambie Mungu, naweka kizuizi kwenye masikio yako, habari yoyote mbaya isikae kwenye moyo wangu. Naweka utelezi kwenye moyo, habari zozote mbaya zisinase zikateleze na kupita. Mnanisikia vizuri? Alafu upande wa pili mwambie Mungu, naweka sumaku kwenye moyo wangu na kwenye masikio yangu, habari yoyote njema ambayo itaingia nisiisahau, ikaingia kwenye masikio yangu na ikanase kwenye sumaku ya moyo wangu, isifutike.
Amina.
Wewe ndio mwenye kutamka, wewe ndio mwenye kuweka. Unapotamka kitu kinaumbika. Masikio yako ni mlango wa mema au mabaya. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi. Baada ya kufanya kazi akawa amestaafu, amepata kiinua mgongo chake. Sasa zile hela hizo nazo akawa anaangalia namna gani ya kuziendeleza. Akakutana na msanii, akamwambia, bwana, Zambia dagaa zinalipa, usipime. Yule baba alipopigiwa hesabu ya biashara ya kupeleka dagaa Zambia, alisema si mimi ni bilionea tayari. Yaani ameshapata majibu sahihi kwamba mimi ni bilionea. Akakusanya hela zake zote, akajaza lori kama mbili, peleka Zambia. Kupeleka Zambia, kila alichoambiwa, kila alichokisikia ni tofauti kabisa na uhalisia aliyokwenda kukuta. Biashara ikakatika, wale samaki wakaharibika, na mwisho wa siku huyo baba muda si mrefu akapoteza uhai wake. Habari mbaya. Mungu wetu asifiwe. Mlango, masikio yako yanakuwa ni mlango, macho yako ni mlango. Kile unachokiona, unapokiona kuna taswira inaumbika kwenye ufahamu wako. Ikiumbika ile taswira kwenye ufahamu wako na kwenye akili yako, unaanza kuwaza nini juu ya kile ulichokiona. Mungu wetu asifiwe. Mlango.